Neema Michael.
Neema, Neema Michael.
Neema Michael.
Una mtoto hapo?
Ndio. Eh.
Ehe, mtoto mzuri. Wa kiume wa kike?
Ndio baba. Wa kike.
Wa kike.
Ndio baba.
Nini kilitokea na leo na mtoto?
Nilikuwa nikizaa watoto nakuta wanafia tumboni.
Watoto yani akibeba mimba, si ndio? Point of correction.
Ndio.
Akibeba mimba watoto wanafia wapi? Tumboni. Watoto wangapi wamefia tumboni?
Wanne baba.
Eh?
Watoto wanne.
Wa kwanza alikufa alikuwa na mimba ya miezi ngapi?
Alikuwa na miezi 9.
Akafia tumboni.
Ndio, nikuja kumzaa alikuwa anaishaoza kabisa.
Usema fire. Wa pili alikuwa na miezi mingapi?
Na wa pili naye alifikisha miezi 9.
Akafia?
Kwenda kujifungua hospitalini kwanza daktari aliguna.
Akaguna.
Akasema hii mimba unabeba mtoto unabeba jiwe.
Kuja kuzaa?
Alikuwa ni mtoto lakini kilishindikana, wakasema nendo mumpelekeni hospitali ambayo inatoa kwa operation.
Sawa. Sasa kwa hiyo unasema hivi kwamba mtoto wa pili ikawaje?
Ndio. Mtoto wa pili nilikwenda kumzaa, nilihangaika amna.
Cooperation.
Nilihangaika hivyo hivyo kwenye hospitali hako. Baada ya kushindikana wakamuita mtu aliyokuwa analinda wafu mochwari. Walivyoenda kumuita akaja akanikalia tumboni.
Anasingizia nini? Akaukalia wapi?
Ni ukweli baba.
Okay, akaukalia wapi?
Siwezi. Akanikalia tumboni ile kile mtu anaolinda wafu.
Nani huyo? Kwa nini sasa alikukalia tumboni?
Baada ya kushindikana yule mtoto kutoka, wakasema
Okay, sawa. Baada ya kukaliwa ukafanya nini ikatokea?
baada ya yule mtu kukaa ndio yule kiumbe kikapita, alikuwa anaisha kufa. Kumpima kwenye ratili alikuwa na kilo 5 na pointi 2.
Hey, kilo 5?
Na pointi 2.
Yee. Sema ye. Eti hiyo style mimi sijaielewa, nitamuuliza baadaye. Eti anasema baada ya mtoto kushindikana ikabidi aitwe mtu kutoka wapi amesema? Sijui alijuaje ametoka mochwari. Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo akaitwa huyo mtu sasa akamkalia wapi? Tumboni. Shindo ali sijui jamani, yani hiyo style ni aina yake. Kondo mtoto akatoka kafa. Sijui alikaliwa kafa. Ana kilo ngapi?
Alikuwa na kilo 5 na pointi 2.
Kilo 5. Wewe uliokuzaa mtoto ana kilo 5. Acha mchezo. Kwa hiyo huyo ni wangapi? Wa pili.
Hamna, huyu ni wa 5 baba.
Yule sasa yule aliyekufa huyo kilo 5 alikuwa wa pili.
Alikuwa wa pili.
Wa tatu?
Wa tatu nikaja kujifungulia sekretari kufanyia operation.
Ehe.
Kumtoa yule mtoto alikuwa kichwa kinevimba vimba, wakampeleka ICU. ICU akawa anapumulia mirija kikashindikana, ikapelekwa Bugando kama leo. Saa 10:30 ya usiku mtoto akafariki. Naenda kunyonyesha mtoto, wanesi wakanituliza tuliza.
Wa tatu huyo. Wa nne?
Wanne ni mimba ilitoka ikiwa na miezi 3.
Wa nne, wa tano ndio huyu.
Ndio huyu.
Hajafa huyu.
Hajafa, yupo mzima.
Sasa nini kilitokea mpaka leo ni mzima?
Kilichotokea ni mtu wifi yangu alikuwepo anasali kanisa la Ukombozi.
Akakuleta.
Akanileta.
Ukaombewa. Ulipoombewa nini kilitokea?
Nilivyokuja Ukombozi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kanitolea unabii. Ukasema kuna mtu aliyo humu, mnasema watu wote mna shida, lakini nyinyi hamna shida, huyo mtu ndiye ana shida sana. Watu wakakimbia kuja madhabahuni ukawarudisha. Sio nyinyi. Mimi nilikuwa nikakaa kule mwisho katikati.
Ukaja.
Nilikuwa nimekaa ndio nikaja.
Sawa. Nini kilitokea sasa kwenye ule unabii?
Ila
Nilikwambiaje?
uliniambia wale wachawi waliokuwa wanakulia watoto, hao ndio wa mwisho, hamna mtoto atakao kufa.
Amen. Na mimi nataka niongee na tumbo lako kwa jina la Yesu. Mimba zilizoharibika zimeshatosha. Hutaharibu mimba tena wala mwanao hatakufa tena kwa jina la Yesu. Weka mikono yako sema amina. Ndio huyu unamwambiaje Yesu?
Mwanao.
Ninamwambia Yesu alivyonitendea miujiza na wenzangu humu wamo na wenyewe waliokuwa na matatizo kama yangu. Wasikate tamaa, wasiharibu fedha kwenda kwa waganga, wasali, Mungu atawapa miujiza.
Amen. Na mtoto wako namwambiaje?
Na mtoto wangu namuombea akue kwa hekima aje kunisaidia.
Amen. Bwana Yesu, mpokee mtoto au mtumishi wako. Uovu usimguse tena. Katika jina la nani? La Yesu. Amen. Bwana Yesu akubariki.